Lakini pia debut yake ama mechi yake ya kwanza ya boxing akiwa amecheza 2018.
Of course ni bondia mwingine, namna ambavyo namuona bado ni kijana mdogo akiwa na umri wa miaka 29 pekee akitokea nchini India, lakini katika mapambano takriban 6 mpaka 7 ambayo amecheza kijana huyu kutoka nchini India ameshinda TKO takriban 3 mfululizo, na hii anakwenda kucheza dhidi ya Kato Machemba. Ametoka kupigana mwezi wa 11 tarehe 21 2024. Kwa hiyo ana muda mrefu kidogo hajapanda ulingoni ukilinganisha na mwenzake Kato Machemba ambaye anaendelea kujifua, na hii ni raundi ambayo inaweza katupa taswira.
Saidi, kwa ushindi ulikuwa ni pambano namna gani kwako wewe?
Je, pambano la namna gani? Ni la nguvu au ni la akili?
Naam.
Kato Machemba nyota 1.5 katika boxing rec, na yeye anapambana pamoja na Kamal Singh. Kamal Singh mwenye bukta ya blue yenye alama zile za moto moto bila shaka zile za gold ya njano, yes.
Naam. Ya njano.
Lakini Kato Machemba yeye akiwa na bukta nyeupe yenye tunasema udambu udambu yule kidogo ameongeza ongezea kuweka mbwembwe pale.
Naam, naam. Kuna wakati ulionekana chini hivi watu wakapata hofu. Ile ilikuwa ni ngumi ulipigwa ama ilikuwa vipi?
Lakini kichwani na zile hizi ni dreadlocks zile.
Yes.
Ameweka na uduku uduku fulani. Wote wana uduku uduku hivi. Wanaonekana wana ufundi ufundi mwingi hao.
Nimekutana na huki nikaenda chini.
Kila mmoja anamvizia mwenzake hasa kuangalia ni mbinu gani ambazo ametumia.
Madio au kamera ilikuwepo mwanzo mwisho.
Unaona wote wametanguliza mguu wa kushoto mbele ambao ni orthodox
Kwa aka vizuri hiyo left ndio nimekutana mimi
Orthodox.
unaweza ukasema, na kama ambavyo alitangulia kusema
nikaenda chini. Yeah.
Ulionekana kulalamika, alikusukuma au kweli alikupiga left hook?
awali Abubakar bin Adil ya kuwa ni moja kati ya technical match ambayo tunakwenda kuishuhudia, namna ambavyo wata approach kushambuliana ni kwa akili mno na si kwa nguvu.
Kuna muda alinisukuma nikaanguka chini, kanyaga mguu na akanisukuma nikaenda umeona? Kwa maana hiyo ndio nilikuwa nalalamika kwa nini refa anamtizama tu, hakuwa hajamuonya.
Na umeona namna ambavyo wanacheza, kila mmoja amekuwa akiweka guard ili kuweza kuzuia asipate shambulizi la mapema ambalo linaweza likamtoa kwenye concentration, kwa sababu ukipigwa kwenye raundi ya kwanza ni kitu ambacho pengine kinaweza kukutoa kwenye mchezo, kwa sababu unaamini kwamba tayari na asilimia kubwa ya kupoteza, lakini ukizuia na kuweza kudominate kwenye raundi ya kwanza inaweza kukupa motisha kuendelea na raundi nyingine ambayo katika red corner ama blue corner mkipata mapumziko na maneno kutoka kwa mwalimu wenu mnaweza mkaenda kubadilisha mchezo.
Umeona? Mi naweza nikasema tu nishukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza pia huenda mimi ikawa ni sababu ya wenzangu wote wakapata knockout.
Lakini unaona Kato Machemba amekuwa akimvizia na umemwona Singh naye amekuwa akivizia na kuweza kutafuta pengine kupiga jab ama kupiga right ambayo inaweza ikaleta madhara kwa bondia.
Alafu ile kauli mbiu ya knockout ya mama ikatimia. Hivyo milioni 10 na knockout ya mama. Kauli mbiu ni knockout ya mama. Hapa namsubiria Mheshimiwa Gerson Msigwa na tuweze kuonana.
Na jabu za Kamal Singh zinaonekana zina uzito mkubwa. Amepigwa jabu hapa Kato Machemba hadi ile tunasema ile ni teeth guard ile inataka kuchomoka.
Nikimuuliza kitu kimoja, kuna moment yoyote ambayo ulikuwa umefikiri labda unakwenda kupoteza pambano kwa jinsi mpinzani wako alivyokuwa
Uzito wa ngumi za Mhindi inaonekana sio mchezo mchezo huyu.
Ninachokipenda kwa Kato Machemba ni kwamba yeye I mean guard
yupo ring na ubora wake pia?
Kusema kweli,
yake
Naam.
hofu ya binadamu kama binadamu inakuwepo.
iko imara sana na anapiga zile body punch, body punch afu anamalizia
Naam.
Sawa?
na jab. Kwa hii body punch inakuwa inamdhoofisha mpinzani, na umeiona ile chembe kata ambayo amepiga pale, kwa ile inakuwa ni
Lakini kiukweli kwa mazoezi ninayoyafanya na imani yangu ikawa na kutegemea kama nitakuja kupigwa.
Naam.
Yaani kiukweli mpinzani yangu yoyote yule ambaye kwamba anaona kabisa Said Hakimu anao uwezo wa kunichallenge kivyovyote vile, basi anaweza akajitokeza afu aje ajaribu, lakini sidhani kama kuna ambaye kwamba ataweza
ngumi ambayo inakuja ghafla, na mpinzani wako kama hayupo makini unashangaa upo chini. Ile ya ghafla ikikutokea na kuangusha ile. Kwa hiyo nimependa the way na Kato Machemba anavyopiga zile body punch zake alafu anamalizia na jab. Ni nzuri sana kwa kumdhoofisha mpinzani.
kuniangusha vyovyote vile.
Naam.
Na hata ajabu zake zinaonekana kuwa ni za mahesabu, sio zile jabu ambazo anazipiga kwa hisia. Yani pale anapoona kwamba kuna nafasi ya kufanya hivyo anafanya hivyo kwa ufundi mkubwa.
Ndio kabisa.
Hizi ndo tunasema ndo matukio ya kiufundi ambayo yanapatikana katika mchezo wa boxing, hata katika mchezo mingineyo huko, mkiwa mnatamba na ufundi ufundi wenu, hata huko kwenye masuala ya ndondi ama masumbwi pia ufundi upo wa kutosha. Na
Angle. Kwa hiyo kikubwa ili uvunje ngome na gadi zile za ulinzi za mpinzani wako, unatakiwa utake away the angle. Ndio tunaona hapa.
raundi ya pili inaanza na Kato Machemba anamsogeza kwenye target hapa Kamal Singh. Kati stance ya Kamal Singh nayo ikiendelea kuwa ni imara.
Kato Machemba ataingia akiwa na kumbukizi nzuri katika mchezo wake wa mwisho wa kimataifa akicheza dhidi ya Israel Kamwamba. Aliweza kupata knockout na akimpiga Malawi huyo ambaye alikuja hapa Dar es Salaam. Na umeona namna ambavyo amekuwa akiwa na energy ambayo inaweza kumsaidia. Namna ambavyo amekuwa akiweka gadi ni kitu ambacho kinaweza kawa ni silaha yake kubwa. Lakini Sina anatafuta mbinu ambayo unaona anaweza kumdhoofisha, na akipiga hapa kata anakutana na gadi ngumu, akipiga jab anakutana na gadi ngumu. Lakini Kato Machemba anaamua kuweza kupiga jab, lakini kuna kitu ambacho anakivizia hapo, anavizia right ama anavizia hook ambayo pengine ikimfika kwa uzuri kabisa Singh inaweza kumletea madhara na ikaweza kumdondosha. Ni raundi ya pili ambayo wanakwenda, lakini wote wanaonekana energy the same, lakini pia akili the same. Hakuna hata mmoja ambaye tunaweza kusema concentration imeshuka ya mchezo.
Na umeizungumzia right jab hapo, na nikiangalia hata gadi ya upande wa kushoto ya Kamal Singh haipo imara sana, na ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kuwa wazi, na huenda Kato Machemba kaitumia advantage kadri ambavyo pambano hili linavyoendelea kuendelea.
Hili ni miongoni mwa pambano ambao ni box to box fighter, kwa sababu mafighter wote wanakuwa wanapigana, hamna mtu ambaye anamkimbia mwenzake. Ukimwangalia Kato Machemba anapambana, anataka fight. Ukimwangalia Kamal Singh yeye naye anataka fight. Kwa hiyo hili ni box to box, kila mtu anapambana.
Movement zao in out, zile jab zinazorushwa zinapendeza sana, na kikubwa ambacho nakiona ni kwamba ambacho kinatakiwa ni kubalance the angle. Kila mtu anatakiwa balance angle ili apate kuscore zile jab and right. Na nikimwangalia huyu
Kato Machemba.
Kato Machemba.
Kato Machemba ni kwamba zile combination ambazo alikuwa anazipiga zile body punch na jab zile zimepungua, na shangani kwa nini wakati round ya kwanza alikuwa anazipiga sana na zile zilikuwa zinamfanya Kamal Singh asimsogelee, lakini sasa hivi Kamal Singh ameanza kumzoea kwa sababu ameona zile body punch zile na jab ambazo zilikuwa zinaingia haziji tena. Kwa hiyo kama ningekuwa nipo katika ring ya
Red corner.
red corner, ningemshauri zile body punch aendelee kuzipiga zaidi.
Na kwa kiasi kikubwa nikimtazama Kato Machemba, hata body language yake kupitia kwenye macho yake anatazama sana kwenye uso wa Kamal Singh, ya kwamba anamtafuta usoni kwa ajili ya kummaliza katika hii raundi ya pili ambayo bado ni mapema kabisa katika pambano hili.
Of course. Of course. Of course, na umeona namna ambavyo kijana huyu Kamal Singh akitumia right cross ambayo anatafuta pengine kupiga sehemu ya shavu ama sehemu ya jicho ambalo Kato Machemba amekuwa akihide, lakini namna ambavyo amekuwa akifanya movement nzuri Kato Machemba huenda ikawa amemsalimisha hadi hivi sasa, na raundi hapo inakwenda kumalizika. Na umeona Hamisi Mwakinyo kuna maelekezo atampa Kato Machemba, kwa sababu kijana huyu Kamal Singh ameonekana kuwa imara hasa kwenye eneo la kujilinda, lakini hasa mwenye ngozi nyeupe naweza kusema kwamba ni kama nguvu kidogo sio, lakini mazoezi ndio kitu cha siri. Ukiangalia bodi ya Kato Machemba, ukiangalia na bodi ya Kamal Singh, unaweza ukampa tu ushindi moja kwa moja Kato Machemba, lakini ni kitu ambacho ukitazama hii fight inakupa kitu cha tofauti. Tazama namna ambavyo Kato Machemba anapata tabu, lakini anajaribu kuweza kupiga ile punch guarding ya Kamal, na Kamal anazidi kuonesha uimara, lakini anapaswa kuweza kujilinda kwa namna moja ama nyingine Kamal, kwa sababu ngumi ambazo anatoa Kato Machemba ni ngumi ambazo zina energy kubwa, na kama ukitazama kuna kitu ambacho anakitafuta uppercut, lakini pia ukitazama anatafuta kupiga hook ambayo huenda ikifika inaweza kaleta madhara, lakini umeona hiyo uppercut ambayo ameikosa Kamal Singh ni kitu ambacho tunaweza kusema ni akili kuliko nguvu.
Ambacho nakiangalia ni kwamba Kato Machemba anatakiwa akifanye ni kutumia hii left hook yake. Unajua left hook ana movement nzuri sana Kamal Singh. Kwa hiyo ukitumia left hook yako inamfanya ashindwe kumove, ashindwe kutumia zile steps zake kwa sababu anamkatia ringi sasa. Mwangalia anamkatia ring, anafanya movement nzuri. Kwa hiyo hii left hook ya Kato Machemba inakuwa inatakiwa ispoe kama hii. Kwa anatakiwa apige zile combinations zake kama hizi zinakuwa zispoe. Hizi zitamfanya Kamal Singh asifanye zile movement zake na itamfanya apate the jab na right za ili apate kuscore.
Na katika kuelezea tu watazamaji ni kwamba Kamal Singh pamoja na Kato Machemba wanapambania mkanda wa PST. Kwa hiyo hilo bato unaloliona hapo yote ni katika kupambania mkanda wa PST.
Of course mkanda wa PST unamilikiwa na mwamuzi mkongwe ambaye ni Emmanuel Mlundwa. Kila mmoja anamfahamu na ni moja kati ya mkanda ambao ni wa hapa nyumbani Tanzania, na ni moja kati ya mkanda ambao Kato Machemba anaweza kupaswa kuweza kuulinda. Na tulikuwa tunazungumza hapa alikuwa anazungumza Abubakar bin Adil namna ambavyo Kamal Singh anatengeneza combination katika eneo la kumshambulia Kato Machemba, lakini Kato Machemba amekuwa akijidhatiti kwenye eneo la kuenda, na tunaweza kusema kwenye defense to offense Kato Machemba amekuwa na ngumi nzuri, na hii inaweza ikampa matokeo endapo atapata kupiga right punch ama akapiga jabu ambayo inaweza ikafika vizuri. Na Kamal Singh kitu ambacho anafanikiwa ni kumhamisha position Kato Machemba, kwa sababu anamlazimisha kwenda kwenye kona, anamlazimisha kwenda kwenye kamba ambazo kama atampiga combination nzuri huenda Kato Machemba atasalimu amri. Lakini Kato Machemba amekuwa akifanya tunaweza kusema feinting, akienda huku na huku ili asikae kwenye mtego wa Kamal Singh.
Sasa ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize kuhusu instance ya Kato Machemba. Umetaja swala la fighting, jinsi ambavyo ana danki danki hapa, nikawa nahisi pengine inaweza ikampotezea uimara wakati akiwa anapambana na mwenzake, wakati huo Kamal Singh yake anampeleka kwenye target zaidi. Unaweza ukaizungumzia kwa mapana zaidi hiyo feint ambayo anaifanya hapa Kato Machemba, inampa faida kwa kiasi gani, kwa kiwango gani zaidi?
Of course faida ni kubwa kwa sababu ukimtazama Kamal Singh anaonekana ana kasi, lakini Kato Machemba
Anzia ulipokuwa unazungumza. Anzia ulipokuwa unazungumza.
Of course tulikuwa tunazungumza hapa ya kuwa Kato Machemba amekuwa na position nzuri Kutokana na kile tunaweza kusema movement ambazo amekuwa akizifanya Kamal Singh, lakini kitu ambacho anakihitaji kukifanya Kato Machemba ni kwamba hahitaji kuingia kwenye mtego wa Kamal. Na umeona combination ambazo zinakubali, anapiga kwenye body shot, lakini pia anapiga jab, anapiga right, na kuna kitu ambacho anakitafuta ni power punching, tunaita cross. Endapo ikikubali ama hapa kati moja ikikubali, huenda Kamal Singh akapoteza nguvu ambazo zinaweza zikampelekea. Umeona namna ambavyo amepiga jab imekubali, umeona namna ambavyo anajibu. Ulikuwa ni tunaweza kuita counter punching ambayo anazifanya Kamal Singh. Akipigwa anarejesha kwa wakati huo huo, hajiulizi na anaendelea kupunch.
Anapiga zile mbavu za chini zile ile kumnyong'onyesha mpinzani. Na niongezee ile inamnyong'onyesha ile inampoza nguvu.
Kama anamtekenya hivi eh?
Na niongezee pale kwenye movement. Ukiwa unafanya movement nyingi katika rings inamchosha mpinzani wako. Ukiwa una dunk zile dunk dunk zile, yeye anakufuata unamkimbia, anakufuata unamkimbia. Zile movement zile zinamchosha mpinzani. Pengine yeye kama hana footwork nzuri, unakuwa ni rahisi sana kwako kumuwin, kwa sababu the kitu kizuri katika boxing ni win the battle foot, yani the battle of the foot, kuwin ile. Ukiwin battle of the foot unakuwa umescore kikubwa katika fighter.
Abubakar bin Adil, umenikumbusha kauli ya miaka mingi ambayo aliwahi kutoa bondia nguli Muhammad Ali, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, aliwahi kusema ya kwamba unatakiwa udanki danki kama kipepeo alafu utoboe kama nyuki. Ndio kitu ambacho kinafanyika hapa kama ambavyo amekelezea Abubakar Adli. Hii sio Tanzania peke yake bali East Africa inatazama mapambano hili kupitia TV3, TV3 Sports, Crown TV pamoja na Wasafi TV live kabisa kutokea hapa viwanja vya Kijitonyama Posta, tukikuletea tunasema maonesho haya kabambe kabisa ya masumbwi Tanzania. Uwepo wa mabondia vijana kwa asilimia kubwa unauzungumziaje, Mpemba mwenye majina mengi ya Kibrazil kama ambavyo unavyopenda kujiita?
Of course ni moja kati ya kitu ambacho tunakifurahia sana. Tunaona mabondia mashuhuri walikuja kutuonesha, lakini kwa nyakati zao zimeisha, na sasa tunashuhudia mabondia wadogo ambao wanaendelea kutuonesha kitu chengine. Kitu ambacho anakifanya Kato Machemba na Kamal Singh ni kitu chengine bora kabisa. Umeona namna ambavyo amepiga right, imekubali, Mwamuzi ameturejesha tena katika kile ambacho tumekuwa tukikishuhudia. Hii ni raundi nyingine ambayo tunaona Kato Machemba amerejea na energy nyingine kubwa, na kitu ambacho anakihitaji huenda ni kuweza kumaliza pambano kwa haraka zaidi, kwa sababu anaamini kwamba kwenye eneo la point kila mwamuzi ana upande wake anaangalia. Kwa hiyo huenda kila mwamuzi akaweza kutoa majibu yake, lakini ukipigwa knockout inamaanisha kwamba tayari wewe huwezi kuendelea na ule mchezo, na ni kitu ambacho anakihitaji. Kato Machemba yuko nyumbani, Kamal Singh yuko ugenini, na ni kitu ambacho kitampa faida kubwa sana, lakini pia hata ile motisha ya pesa za mama ni kitu ambacho wanakifikiria kwa namna moja ama nyingine. Hawezi kukwambia, lakini namna ambavyo anapambana, umeona akipiga zile jab, akipiga right, ni kitu ambacho kinaleta furaha. Lakini kama ambacho tulikizungumza kwenye raundi ya kwanza, Orthodox style inaendelea kutupa technical match, inaendelea kutupa box to box match, kwa sababu hakuna bondia ambaye anamuogopa mwenzake. Kato Machemba akishambulia, Kamal Singh anapiga counter punching. Kamal Singh akishambulia, Kato Machemba anapiga counter punching. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifurahia hadi hivi sasa. Kamal Singh ameonekana kuwa ni bondia mwenye uzoefu mkubwa, lakini pia anaenda kumpa upinzani mkubwa Kato Machemba hadi hivi sasa.
Boxing is about a discipline and smart. Niliwahi kumsikia bondia mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, Hassan Mwakinyo, alisema kwamba boxing ni kama matendo ya mja kaburini. Vile ambavyo uliishi duniani ndo itakufanya uishi vizuri kaburini. Na kwenye boxing, vile ambavyo ulifanya mazoezi kwenye gyms ndo itakufanya wewe uscore vizuri kwenye rings. Kwa hiyo hapa ambaye atakuwa smart, ambaye atakuwa na discipline to the rings, yeye ndo itamfanya score na kumshinda mwenzake. Kama tunavyoangalia, tunaona movement za wote wawili, tunaona jab, tunaona right, tunaona in and out nyingi sana kwa wote mabondia. Kwa hii ni moja ya fight ambayo ni nzuri kuiangalia, inavutia sana kwa watazamaji.
Unamwona kwa mbali mwalimu Hamisi Mwakinyo akimtazama Kato Machemba kwa jicho la kiufundi na akitazama, je, ni kitu gani kinakosekana kwake hadi amekuwa hawezi kumshambulia Kamal Singh. Ni kama ambavyo tulizungumza pale awali ya kuwa footwork ya Kato Machemba ni imara kutokana na movement ambazo anazifanya Kamal Singh. Anaweza kumpeleka katika engo ambayo anahitaji yeye, anamlazimisha kuweza kukaa kwenye kona, lakini Kato Machemba anakataa na Endapo atakubali kukaa kwenye kona, anaweza akapigwa combination ambayo inaweza akamdondosha chini, na ni kitu ambacho pengine hata kwenye red corner anaweza akawa anahimizwa kwamba usikae kwenye kona, ni kitu cha hatari ambacho kinaweza kukusababishia ukapoteza mchezo. Na uzoefu ambao anao Kamal Singh huenda ukawa unampa wakati mgumu sana Kato Machemba kuamini kwamba ana wakati mgumu kuweza kumshambulia ama kumpiga Kamal Singh.
Na kwa kiwango kikubwa kabisa Kato Machemba ameanza kuonesha raundi ya sita ya pambano la pili jioni hii kati ya mapambano 11. Huwezi kuamini kwamba burudani yote ambayo unaipata ndio kwanza pambano la pili likiwa linachezwa kati ya Kato Machemba dhidi ya Kamal Singh, katika mapambano ambayo Kato Machemba amepambana mapambano takriban 12, 80% ya mapambano haya ameshinda kwa knockout, lakini kwa upande wa Kamal Singh mapambano yake 9, 50% ameshinda kwa knockout. Kwa hiyo kila mmoja hapa ambacho anakifanya anajilinda dhidi ya ubora wa mpinzani wake, ambao wote hawa katika swala la knockout wapo vizuri zaidi.
Ukitazama namna ambavyo mashabiki wanakuja kumpa motisha Kato Machemba, huenda pambano likabadilika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Kato Machemba ni Mtanzania na hawa wanaoshangilia ni Watanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikampa morali ya kuamini kwamba ana nafasi kubwa ya kuweza kushinda, lakini Kamal Singh anaendelea kuwa bora katika eneo la kulinda, licha ya kuwa anaruhusu jab, anaruhusu right katika paji la uso, lakini hatujaona cut kwenye eneo la uso na wala hatujaona cut kwa pande zote mbili, namaanisha kwa Kato Machemba ama kwa Kamal Singh. Na huenda kila mmoja ametokana na uimara wa mazoezi ambayo ameyafanya. Unajua kupokea cut sometimes inaweza ikawa mwili haujazoea
Hata guard pia ikiwa ikali sana.
hata guard pia of course. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine tunaweza tukakiona na huenda kama atacheza hivi zinaweza zikafika raundi za mwisho hakuna mtu ambaye amepokea knockout.
Na shangwe ambao unalisikia hapo ni mashabiki ambao tayari wameshafurika hapa katika viwanja vya Kijitonyama Posta kushuhudia mapambano haya ya ngumi ambayo amekuwa promoted na Mafia Boxing, lakini akionyeshwa live ama mubashara kabisa kupitia TV3 katika kisimbuzi cha Star Times, TV3 Sports katika kisimbuzi cha Azam, bila kusahau Crown TV na Wasafi TV. Abubakar bin Adli, ulikuwa na jambo unataka kuzungumza, nibu nikupe nafasi sasa.
Ambacho anatamani kukiona kwa Kato ni kwamba asijisahau na guard, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye kascore sana kwenye hili pambano. Kwa hiyo kikubwa ambacho atakifanya ni kulinda mtaji wake, kwa sababu sasa hivi yeye ndo anaongoza kwa mtaji. Yeye kascore sana, kuna jab sana zimeingia, kuna combination sana tumeziona kazipiga kwa Kamal Singh. Kwa hiyo ambacho anatakiwa kukifanya ni kwamba ni kulinda mtaji, gadi isiwe na kama vile ni hatari ile, kama pale ikitoka jab moja
Naam, imekubali ile, amepiga hapa kati, imekubali.
hapa kati ni silaha yake kubwa sana.
Maana Kato Machemba jicho limemtoka kwelikweli, yani. Kato Machemba jicho limemtoka haswa haswa, naona kabisa hapa kuna nafasi yeye kuibuka na ushindi, lakini wakati huo huo Kamal Singh naye shughuli inaonekana kuwa nzito, lakini anaonekana kuwa imara kama unavyoendelea kumtazama hapo, anaendelea kuonyesha kwamba nipo stable, ndio anavyoonekana, ndio kama vile
Blue corner wanaendelea kumsisitiza Kamal Singh. Blue corner ni eneo la coaching la Kamal Singh na wanaendelea kumsisitiza kwamba kuwa imara, lakini namna ambavyo anaruhusu ngumi nyingi za eneo la uso zinaweza zikawa zinampotezea concentration, zinaweza zikawa zinampotezea energy na nguvu.
Kamal Singh.
Raundi ya sita imekwisha kumalizika. Hii ni bout inayohusisha
Ambapo alikuwepo Kamal Singh, wametoa maelezo ya kutosha. Anachosubiriwa ni mwamuzi kuweza kutupa utamu wa pambano. Raundi ya 7 hiyo, na tutaona pengine raundi mbili za mwisho, kwa sababu ni mchezo ambao una raundi 8. Mimi natamani kuona Kato Machemba akibadilika hasa kwenye eneo la combination. Ameshakubali Kamal Singh harushi ngumi ambazo zinaweza zikaleta madhara, lakini kitu ambacho anatakiwa kufanya, hizo hapa kati mbili zimekubali, na akirudisha kupiga counter punching amekuwa akimpa distance ambayo inaweza kumpotezea nguvu, kwa sababu kirusha ukipata hewa ni kitu ambacho kinaweza kumpotezea nguvu, na anaweza kutumia mbinu ya kuweza kumsogelea, asimkimbie sana, kwa sababu akimkimbia anajipanga na kuweza kureduce energy, tunaweza tukasema hivyo.
Wakati ukiendelea kutusikiliza na kututazama hapa tukikuletea matangazo kwa lugha ya Kiswahili, wakati huo tukiendelea kumtazama na Mtanzania mwenzetu Kato Machemba, nikwambie tu mtazamaji ya kwamba Kamal Singh hapa anaendeleza tu rekodi za mabondia mbalimbali Nchini India ambao alifanya vizuri sana, na mmoja mabondia ambao alifanya vizuri sana huko na kuweka rekodi mbalimbali duniani ni Akhil Kumar, ambaye yeye aliweza kufanya vizuri sana katika mashindano ya Commonwealth akipata medali ya dhahabu mwaka 2006, lakini pia katika mashindano ya Asian Championship Akhil Kumar yeye alifanya vizuri na kupata medali ya shaba mwaka 2007. Kwa hiyo Kamal Singh hapa anaendeleza historia ambayo iliwahi kuwekwa na Akhil Kumar katika mapambano mbalimbali ya masumbwi duniani. Unaweza kusema ya kwamba mchezo wa masumbwi unakutanisha taifa ambalo lina rekodi zake, lakini kwa upande wa Tanzania nao kuna mabondia ambao waliweka rekodi zao mbalimbali katika upande wa masumbwi. Abubakar bin Adli.
Kato amekuwa ni kama vile uppercut imekuwa ni mtego wake, amekuwa aki intercept the ball, jab na right, then ghafla unaona imetokea uppercut, na hii imekuwa ni kama silaha yake. Umeiona ile ni kama silaha yake kwa Kamal Singh, imekuwa hashtuki. Nashangaa ni kwa nini hashtuki, ni kwa nini gadi yake haikai kwenye kichwa, kwa sababu muda wote anaweza kukutana na uppercut ambayo itamfanya alale, kwa sababu uppercut ni ngumu, ni ngumi ambayo ni hatari sana, huwa ina muda wote inakuangusha.
Ndugu yangu Mpemba mwenye majina mengi ya Kibrazil, ninafahamu wewe ni mpenzi sana wa movie za Kihindi bila shaka, na katika movie za Kihindi umaarufu wake mkubwa wanasemaga ya kwamba uongo ni mwingi sana kule, lakini hapa tunachokishuhudia ni kitu halisia kabisa, hamna uongo wa aina yoyote.
Ndio.
Bondia kutoka India ana fight, anaonyesha kuwa na stamina kutosha, power ni ya kutosha, lakini mazoezi yake ni ya kutosha.
Of course, ukitazama namna ambavyo anaonesha uimara katika eneo la kujilinda, anaonesha uimara katika eneo la mbinu, anaonesha uimara katika eneo la kushambulia. Naweza nikasema kwamba anaendelea ku prove kwamba India sio swala la kuigiza tu, hata swala la mchezo wa boxing wako vizuri, na umeona namna ambavyo amekuwa na rekodi nzuri Kamal Singh hadi anakuja nchini Tanzania kucheza dhidi ya Kato Machemba, amekuwa na rekodi nzuri, na hivi sasa ana dominate round ya 7, hajadondoshwa, isipokuwa tu kwenye eneo la point naweza kusema kila mmoja amescore kwa upande wake na
This time, final round. Round number 8.
Raundi ya mwisho, raundi ambayo sasa tunahitaji kujua ni nani ambaye ataweza kuibuka mbabe kati ya Kato Machemba kutoka Tanzania dhidi ya Kamal Singh wa nchini India. Wote wawili wameonyesha kwamba wako vizuri, wamejiandaa vyema kabisa, lakini upinzani ambao unaonekana hapa ya kwamba wanazihitaji shilingi milioni 10. Mmoja mmoja hapa ndo ambaye atatakiwa kuibuka na ushindi. Ni aidha kwa ushindi ambao kila mmoja ataridhika ama ni ushindi ambao majaji wataamua kwa pointi. Kwa nyinyi ambavyo mnavyoona hapa, mnavyoona hili pambano litaamuliwa kwa namna gani, kwa jinsi ambavyo hawa mabondia wote hapa walivyooneshana upinzani wa hali ya juu?
Kutokana na tactical, kutokana na ufundi na ubora na mvutano ambao upo katika hii rings, hili ni pambano ambalo litaenda mpaka mwisho, kwa sababu kila bondia anaonyesha ufundi mkubwa, kila bondia anaonyesha ana kitu cha kufanya ili kumaliza hii pambano. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakiona katika pambano hili ni kwamba hili ni pambano ambalo litamaliza round, na hili ni kutokana na ufundi ambao upo. Unaona ni jab zinapigwa, unaona right zinapigwa sana, unaona kuna movement, mabondia wote wanafanya movement nzuri sana. Kama utamwangalia Kamal Singh, kama vile miguu imeanza kulost, na hii ni kutokana na kusumbuliwa, na ukimwangalia Kato anakimbia sana, anamkimbia sana, zile step, zile move zinachosha miguu ya Kamal Singh. Ndio maana kama utamwangalia miguu yake imeanza kulost, hii ni kutokana na ile kudunk, kukimbia, movement za kwenye ring. Anajaribu kumkata ring, anajaribu kumkatia ring, lakini Kato anamkimbia, anafanya movement ambazo zinamsumbua yeye, zinamchosha.
Of course ukitazama wote ni vijana wadogo. Kato Machemba akiwa na mapambano yake 10, lakini akipoteza mapambano mawili, na katika pambano mawili ambayo ameyapoteza moja likiwa ni knockout. Na ukimtazama kijana mdogo mwingine ambaye ni Kamal Singh amepoteza pambano moja pekee kwa pointi akipigwa na Muhindi mwenzake, na hii inakupa majibu ya kwamba ni kijana ambaye anaendelea kuonesha ubora wake licha ya kuwa yupo ugenini, lakini anadhihirisha kuwa bado yuko na energy ya kutosha, na huenda akawa anahitaji kuweza kumaliza. Hii ni raundi ya mwisho, na sioni dalili ya mimi kuona knockout ikitokea, isipokuwa kwamba knockout huwa haipangwi, inakuja tu from nowhere. Ukikaa kwenye timing nzuri unapigwa na unakwenda.
Ukiingia tu kwenye mfumo.
Of course ukija kwenye mfumo unaweza kula chochote chuma ukaenda chini. Na sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweka gadi, kila mmoja amekuwa akilinda kile ambacho amekifanya kwa takribani raundi 7.
Wanafuatilia, lakini pia hata sisi kwa macho yetu ya nyama tunaona kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo naweza nikasema moja kati ya pambano zuri na ni moja kati ya pambano ambalo linatupa ladha ya mkanda wa PST.
Naam, ni raundi ya mwisho inaelekea ukingoni ukingoni hivi, lakini mwisho wa pambano hili sio kwamba ndo limefikia tamati, kwa sababu kuna mapambano mengine pia yanaendelea, na kama ulivyosikia kengele ya kuashiria kwamba mwisho wa pambano hili.
Mwisho wa mapambano, mwisho wa mapambano, na sasa tusubiri judge number 3, 8, 8, 72. Kwa mantiki hii, ladies and gentlemen, the winners this bout all the way from red corner, Kato Machemba. Unanimous decision imetoka kumalizika na Kato Machemba amefanikiwa kumbwaga Kamal Singh all the way from India.